YouTube anasema kwamba tunaomba kujua hali ya mwenyekiti wetu Tundu Lissu huko gerezani.
Asante katibu mkuu na wengine wote. Kwa Watanzania nimekuwa nikisema kila tunapotoka magereza na nani mahakamani kwamba magereza sio hotelini, sio sehemu nzuri, hasa ikizingatiwa hali ya kiafya ya Mheshimiwa Lissu ambayo wote tunajua alishambuliwa na hawa watu kwa risasi 16. Yuko ndani, leo ni siku ya 141. Kwa hiyo hali yake sisi hatuwezi kuimonita on daily basis mpaka watu wetu wanapoenda au mawakili ndio wanaweza kutuletea hali yake na kuijua. Lakini kama mara ya kwanza nilivyosema siku Lissu amewekwa ndani kwamba chochote kitakachomkuta akiwa kwenye mikono ya serikali, Rais Samia anahusika na atawajibika yeye kueleza Watanzania ni nini kimemkuta. Nilisema hivyo mwanzo kabisa kwa sababu kila mtu anajua hii ni kesi ya uongo, ni kesi ya kutunga, ni kesi sio stahili kuwepo. Kwa hiyo kama jambo lolote Lissu aliingia akiwa mzima na kila mtu anajua jambo lolote litakalo mpata watakuwa answerable kwa Watanzania na kwa dunia. Na hata atakapotoka tutahitaji afanyiwe vipimo vyote vya kila aina kuhakikisha kwamba alivyoingia na utimamu alioingia nao ndio utimamu anaotoka nao. Kwa hiyo kwa hilo la hali yake kiafya tunaliacha hapo, tunalimonita na hatuwezi kueleza kila siku kwa sababu magereza wanawajibika kueleza Watanzania hali yake. Kwa hiyo tutashirikiana na tutasema kila hatua kwamba haya mapambano ni ya kwetu, ni wajibu wa sisi kuyaunga mkono. Wewe ukiwa na kalamu yaunge mkono kwa kalamu yako. Anayeweza kutunga wimbo atunge wimbo, anayeweza kuandika kwenye mtandao aandike. Kila mtu ashiriki kuhakikisha tunabadilisha nchi. Asanteni sana. Hii ni hatua ya kwanza ya ubunifu. Baraza letu litaendelea kila wakati, tutafanya kampeni humu, tutaongea na Watanzania. Leo wameingia wachache kwa sababu tulikuwa tumeanza leo, tunaendelea kulipopularize. Tutakuwa na mamilioni ya watu ambao tutakuwa tunakutana nao kila mara tunaposema. Tutajadili uchumi, tutajadili mwelekeo wa nchi, tutajadili siasa, tutajadili sheria. Asanteni sana watu wa sekretariat ya makao makuu. Asante sana katibu mkuu na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana, na nataka niseme, sio kama una jambo katibu mkuu kabla sijafunga unalotaka kuongeza.
Tangazo tu kupitia baraza hili la kidijitali. Kesho mahakamani ni kesi dhidi ya chama. Kwa hiyo timu nzima mkumbuke kuwahimiza watu kesi dhidi ya chama. Tangazo la pili ni kwamba watu waendelee kusaini petition. Nitaomba timu yetu musambaze ile linki ya petition kwenye sehemu ya comment za YouTube hapo, ili watu waendelee kusaini petition, wawashe VPN waendelee kusaini petition. Kwa hiyo matangazo tu hayo mawili. Makamu mwenyekiti umeshazungumza, shukrani na kushukuru sana kwa shukrani. Tuhitimishe mjadala wa leo.
Asanteni, Mungu awabariki.
Asante.